Ikiwa leo ni Disemba 20 ya mwaka wa 2024, siku ya Ijumaa, ninakualika katika mwendelezo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hili ni somo la 12 la robo ya 4 ya mwaka wa 2024. Mada kuu inasema saa ya utukufu, msalaba na ufufuo. Na leo ni jifunze zaidi. Soma Ellen G. White Imekwisha, ukurasa wa 758 hadi 764. Bwana amefufuka, ukurasa wa 779 hadi 787, na Unalilia Nini, ukurasa wa 788 hadi 794 katika The Desire of Ages. Tazama pia Clifford Goldstein, Risen, Finding Hope in the Empty Tomb. Pilato alitamani kumweka huru Yesu, lakini aliona kwamba asingeweza kufanya hivi na bado akabaki na cheo chake na heshima. Badala ya kupoteza mamlaka yake ya kilimwengu, aliamua kumtoa kafara mtu asiye na hatia. Ni wangapi ili kuepuka hasara au mateso, kwa namna ile ile wanatoa kafara kanuni? Dhamiri na wajibu vinaelekeza katika njia moja, na ubinafsi huelekeza katika njia nyingine. Mkondo huelekeza kwa nguvu katika mwelekeo mbaya, na yule anayefanya maridhiano na uovu anapeperushwa mbali kwenye giza nene la hatia. Ellen G. White, The Desire of Ages, ukurasa wa 738. Kristo hakuutoa uhai wake mpaka alipomaliza kazi aliyokuja kuifanya, na kwa pumzi yake iliyokuwa inatoka alisema imekwisha. Yohana 19:30. Alikuwa ameshinda vita. Mkono wake wa kuume na mkono wake mtakatifu ulikuwa umempatia ushindi. Kama mshindi alisimika bendera yake juu ya vilele vya milele. Je, hapakuwa na furaha miongoni mwa malaika? Mbingu zote zilishinda katika ushindi wa Mwokozi. Shetani alishindwa na alijua kwamba ufalme wake ulikuwa umepotea. Kwa malaika na malimwengu ambayo hayakuanguka, kilio imekwisha kilikuwa na maana kubwa. Ilikuwa kwa ajili yao na kwetu sisi kwamba kazi kubwa ya ukombozi ilikuwa imetimizwa. Wao pamoja nasi tunashiriki matunda ya ushindi wa Kristo. Ellen G. White, The Desire of Ages, ukurasa wa 758. Maswali ya majadiliano. Swali la kwanza, ni michakato gani ya kufanya uamuzi inayoweza kukusaidia kuepuka kufanya kosa ambalo Pilato alilifanya? Swali la pili, kwa nini Yesu alipaswa kufa badala yetu? Kwa nini ilimbidi awe mbadala wetu? Kwa nini kifo chake kilikuwa cha lazima ili tupate wokovu? Ni vifungu vipi vya maandiko vinavyounga mkono jibu lako? Swali la tatu, kuna uhusiano gani kati ya uthibitisho wa maandiko na uthibitisho wa kihistoria linapokuja suala la imani katika ufufuo wa Yesu? Yaani, ni uthibitisho gani wa kihistoria unaothibitisha kwa nguvu ufufuo wa Yesu? Swali la nne na la mwisho. Tafakari wa Korintho wa kwanza sura ya 15 ya 12 hadi 20. Mtu anaelewaje maana ya wazo kwamba pasipo ufufuo wa Kristo waliolala katika Kristo wamepotea? Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ya 18. Ikiwa wale waliolala katika Kristo wataenda mbinguni mara moja, maneno ya Paulo hapa yathibitishaje ukweli kwamba wafu wanalala mpaka ufufuo wakati wa kurudi kwa Kristo? Hiyo ni tamati ya tafakari ya somo hili la 12 la robo ya 4 ya mwaka 2024. Kwa neema ya Bwana tutaendelea na somo la 13 la robo hii. Mungu akubariki sana na karibu tena.